Madaktari wako hapa, ndugu brother, wapenzi watazamaji. Mbavu anaulizwa, anasema hata ai.
Aendelee.
Yeah. Ladies and gentlemen, kutoka kwa kona ya Mbavu Destroyer, ripoti ambazo zinafika kwa meza ya DJ Afro Amigos.
Ah, guys, no, you can't convince me otherwise. This match was fixed. Yani, these two gentlemen, Mbavu na anaitwa nani ule Kisiagi? Hapana, sio Kisiagi, anaitwanga Mbavu the Destroyer na Majembe. These guys have hyped this thing throughout one full month. Wamekuwa wakihype and we knew that these guys wakienda pale kwa battle, we're going to see a serious match. Titans. So tumefika pale hata ikuenda 10, hata ikuchukua 10 minutes, 10 minutes surely, seriously. Hmm? Wameenda tu round ya tatu na round zimebaki 10. Alafu mtu anapigwa hata kupigwa ameshikwa tu tumbo hapa kwa kitovu. Hmm? Kwa kitovu tu kidogo imemeshikwa tu kidogo, anaanza kurukaruka hapa, analia kama mtoto. Ni kama sasa anaenda mbinguni. Yani ni kama anaona ni kama anaenda. Seriously, hata sio shingo. Sio shingo useme knockout. Hapana, hapana. No, no, no. This match was fixed. I mean, I'm seriously disappointed. I expected to see Titans showing us that indeed boxing has come back to life. Lakini sio hii. This one was fixed. Ah.
Yes, wengi wameulizia mbona siku attend hii match, hii boxing match ya Mbavu Destroyer na Majembe. Na nataka nikuwajibu kwa nini. Nataka niwajibu na niwaambie ukweli. Mimi ni mtu niliwaambia wakati nilichukua Mbavu Destroyer niweze kumtrain, nilimtafutia coach ambaye ni trainer, ambaye ni boxer mkubwa sana, ambaye ni trainer, na pia someone ambaye tulipatana pale Happy Fits Happiness pale Lavington, jamaa ambaye ana train pale Dubai, akasema ata volunteer pia aweze kumsaidia ili aweze kuwin hii match ya boxing ambayo imekuwa leo. Wakati nilijivolunteer nikalipa, nilipoteza pesa yangu wa kulipia hiyo training yake. Kisha Obinna wakamuita kwenye interview wakascript kwamba aongee, nimemuitisha 200,000, ati akishinda alipe coach 200,000. Jamaa ka seek sympathy mpaka niliweza kumrekodi, nitawekea hiyo video. Niliweza kumpigia nikarekodi hivi ajiongee mwenyewe, na akasema ni kweli si yeye na mimi sikumuomba. But mbona Obinna alifanya hivyo? Kwa sababu aliona maybe namtoa kwa kipindi yake. Mimi sikukuwa kwa kipindi. Wakati niliona Majembe ni boxer na Mbavu Destroyer hajawahi train, I took it upon myself ni mtrain, kwa sababu yeye alikuwa anajua kupigana ile ya street. So the entire script ya Obinna ya kuita kwamba nimeitisha 200,000 kwenye interview ndio nipigwe niharibiwe jina was to keep me out of his script. Script ya Obinna ilikuwa hivi: wapigane leo vile wamepigana, it was all scripted, na nilipost kwa wall yangu 1 hour before the match. Ndio nilipost nisema by 11:30 PM kuna mtu ataanza kusema kumeibiwa. What I meant, hiyo kuanguka, hiyo kucheza kwamba amegongwa, script atarudi kwamba, na simuliona alisema amegongwa kwa makaa na akaanguka, wakambeba kwenda kwa ambulance. Na nilisema acha mimi niende rescue ya watoi, pia niko standby na ambulance just in case, kwa sababu alikuwa amechora ati atolewe na ambulance. Kisha sasa Mbavu ataamka akisema hakushindwa, alimgonga wapi? Kwa sehemu zake za makaa. Si mnajua makaa venye DJ Afro aliweka. Kisha sasa watakuwa na rematch. Rematch, Mbavu Destroyer atashinda. Already sasa watasema wameenda 1 1 1. Sasa kutapangwa ile ya final. Ati sasa ndio waende final. Na hii game yote inachezwa hivyo, ni vipindi, ni script. Nyi wa Kenya ni wajinga, mnaendelea kunyang'anywa pesa. Instead of supporting real boxing, tuna support content creation. Mliona Ndugu nilimpatia offer ya kwenda kutrain kama boxer, but akachukuliwa na content creators wakaanza kusema Mosiria alikuwa na muwest, na mimi nilimpatia real trainers, na mimi nakwanga mtu wa straightforward, nilikuwa namsaidia kutoka kiroho safi. So the whole thing is a script. Next utaona Obinna amesema sasa kutakuwa na rematch ama vurugu continues, ndiendelee kukulia, eh? Kwa sababu hii pesa yote hii, ile entrance mmelipa, hizi vitu zote zile makampuni zimekuja kwa meza, hiyo ni pesa anatengeneza. I hope hiyo pesa atapeleka kwa charity ya Children's Home, asaidie wale maskini wa kwa street aweze kuwatoa. Basi hapo tutaruhusu Wakenya muendelee kulipa. But the entire thing is a script. The entire thing is a script. Kama wanataka basi tukue na game ingine, let it be handled by professional. Wacha Obinna akuja na mtu wake amtrain, wacha boxers wengine wa train wa compete, ndio tukuje kuwa na finali ni nani mshindi. Lakini hii ya kusema ati ni hao wawili, a a, wacha sasa ikuwe ni professional boxing, wale experts wa take over warani kitu, kwa sababu the entire thing is a script, and that's why these guys made sure that they have kicked me out of it. But I don't have a problem. Mimi nilisema ni sawa, nimeiondokea. But what I want to tell my brother Obinna, you don't dig your brother's grave. Why are you thinking that you are destroying him? I left it, na mimi nilikusamea kwa hiyo propaganda zako, lakini usikaifanyia mtu mwingine hivyo. Na ndugu yangu Mbavu Destroyer, I wish you all the best. Najua hujaumia, ni hiyo nini hiyo script. Amka, kama unataka kuwa boxer ndio train ukuwe boxer. Kama unataka kuwa content creator na earn out of it, I wish you all the best. Go and do it. But msituletee hivi vipindi, mna hype, mna hype, alafu mnaleta script. Inakuwa sasa ni match fixing. Eh? Yote hii ilikuwa ni game ya watu wapoteze pesa wenye walikuwa wamewekelea bet. Eh? Na hapo unajua utakulia. Kuna mtu atakulia hapo. Eh? So let's do professional boxing. Mi nakuanga ni mtu straightforward. And I will not sit down and watch Kenyans being conned. Because this is a long con game. Ni vipindi, ni sarakasi. Wacha tukue kama ni vipindi, mseme ni vipindi, kuliko kutuletea vipindi alafu watu. That's why I didn't attend. I chose not to attend this race because I had known about it. I chose not to attend because already I knew this is a script. I was told by insiders of Obinna. Obinna anafikiria ati yeye ako na watu wanaamini sana. Insiders walinipea na nika confirm na insiders wa hizi timu zingine. So nikasema hii ni vipindi, siwezi enda ku waste time yangu huko Kasarani kuwatch vipindi yenye iko scripted ndio watu wakulie. Kama mnataka real boxing, let it be conducted by professionals. Na msipoteze pesa yenu wale mnaekelea. Hii ni vipindi.
Mosiria, I've seen your video. Sometimes before you blubber, can you sometimes just stop and think? It's not illegal to think. And tell the people the truth. Eh? Waambie uliniomba ticket, nikakunyima, ulinipigia hata sikuwa nashika simu zako. Why? Because I know you are a time waster and you're a clout chaser. When someone is doing something amazing for the society, something amazing for youth, something amazing for Kenya, give flowers when it's due. Will it hurt you? Utakufa. Oh, hey, oh, hey, oh. Ulikuwa hapo, haukukua, sasa huwezi jua. You are watching online just like every other person who did not manage to come. Stop just being a hater. Kitu kidogo tu he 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 he. Mimi nitakutafuta na mimi nitakupiga bro. Na mimi sitakuweka. You fall unajaribu kuleta hapa hii. Don't bring me your bullshit. Mimi nitakupiga Mosiria.
Nimejaa ngori. Nimejaa ngori. Mpaka ukaniita nyang'anya. Kumbe ulikuwa unanyang'anywa gari. Ulikuwa unanyang'anywa mita sijui mbili. Halo. Sasa nyi pia mko mmekaa chini mnangoja niwape thao thao. Ati oh kila mtu thao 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 bro. Majembe haizi shindwa. Atashindwa aje? Aje. Challenge. Challenge.
Anakuja Majembe anamweka dondi na